Huyo hapo. Namungo huyo hapo akiwa na kibarua dhidi ya Simba Sports Club na za shimoni zinasema kwamba Namungo wamedhamiria kuzichukua alama zote tatu kwa mnyama, si ndio?
Ndio. Tatu. Ndio.
Hizi ni zile za ndani kabisa, kwenye shimo ndani kabisa, ukipekenywa ukifukunywa kwa ndani kabisa. Namungo amedhamiria kuchukua alama tatu kwa Simba Sports Club. Tukianza na wewe Nalinga Mfaume, unaona Namungo akiwa na kifua hiko cha kuizuia Simba Sports Club na kuifunga. Of course zote ni timu za ligi kuu, lakini kwa namna ambavyo unatazama uwekezaji na performance zao za siku za hivi karibuni, unaona hilo likiwezekana?
Of course bad enough kwamba kwenye mechi tano ambazo Namungo amecheza hajapata ushindi kwenye mechi hata moja. Yani surprising kweli. Na ukiangalia hata kwenye position yao wapo katika nafasi ya 10. Oh, of course ni timu ya nyumbani, lakini hivi karibuni imekuwa na performance ambayo kwangu mimi nilitegemea tangu Namungo inapanda ligi kuu, ni timu ambayo nilitegemea itakuja kuleta ushindani mkubwa sana kwenye ligi yetu hapa Tanzania, lakini imekuwa tofauti. Nadhani Namungo mara ya mwisho kushuhudia ilikuwa imeshiriki kombe la shirikisho CAF barani Afrika na iliweza kutolewa katika hatua ya makundi kiburuza mkia. Pale of course nilizani kwamba ndo utakuwa mwanzo mzuri kwa timu ya Namungo, lakini downfall iliyofuata kwangu mimi inanishangaza sana. Kwa hiyo kwenye mechi tano za sasa mpaka sasa hivi Namungo hajapata ushindi kwenye mechi hata moja, na wanamvaa Simba huyo hapa, na kwenye position yao kwenye ligi wapo nafasi ya 10. Of course sio nafasi nzuri sana, kwa sababu hata ukiangalia msimamo wenyewe ulivyo unatia mashaka sana. Yaani nafasi ya 10 ana alama 22, ambaye ana nafasi yupo kwenye nafasi ya kucheza playoff ana alama 19. Kwa hiyo ni around kama game mbili hivi. Kwa hiyo unaona bado haipo sehemu salama sana, lakini hata ukiangalia Tanzania Prison ambaye yuko nafasi ya 15 ambaye yupo kwenye mstari wa kushuka daraja ana alama 14 pekee. Kwa hiyo unaona ni kuna tofauti chache sana hapo. Kwa hiyo kwangu mimi nikiangalia kwenye mizani yote uwanjani Simba na Namungo, of course Namungo wanaweza kuwa wamedhamiria kweli, lakini kwa uwezo wa Simba wa sasa hivi ni Simba tu wenyewe waamue kwamba hatutaki kufunga, kwa sababu ukiangalia timu yao inacheza vizuri sana, chance creation zinakuwa ni kubwa sana, expected goals zinakuwa ni nyingi mno, wanakosa sana chance, lakini wanatengeneza sana nafasi nyingi. Kwa hiyo kwa namna ambavyo Namungo anacheza, kwangu mimi nikiangalia sijui afanye nini, na hata nikiangalia kocha ambaye yuko nao Juma Mgunda, of course ni kocha mzuri, lakini mbinu zake nyingi zinakuwa predictable, na mara nyingi alikuwa ananukuliwa ikiwa Simba kwamba hana mbinu ambazo zinaweza zikawatisha wapinzani zaidi ya kuwa motivators tu mzuri, kwa maana ni kocha ambaye yeye kazi yake ni kuwapa morali tu wachezaji, lakini kwenye advanced tactics kwangu mimi bado siwezi kumuona kwamba Mgunda anaweza akaisumbua Simba, hasa ukiangalia Simba ambayo ipo kwa kocha Steve Barker ambaye ana uzoefu mkubwa. Hata ukiangalia mbinu zake, timu yake ina flow vizuri, inacheza high line, ina press, lakini inafanya possession kwa kiwango kikubwa sana, na ndio maana wanatengeneza chance nyingi, kwa maana muda mwingi wanakuwa na mpira, kwa wanafanya mpira wanavyotaka. Kwa hiyo nikimwangalia kocha wao tu Namungo hanipi mashaka, kwa sababu sio mara moja, sio mara mbili Simba kukutana na Namungo kwenye msimu uliopita, msimu huu ikiwa chini ya kocha huyu. Kwa hiyo mbinu zake zinaeleweka. Hata ukiangalia msimu mwaka jana waliweza kupokea chuma nyingi sana pale pale kwake, japo baadhi ya maneno yalikuwepo, lakini ukiangalia namna gani ambavyo timu inacheza Simba wanafika. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ya upande mmoja kwangu mimi naona, yaani ni mechi ya upande mmoja. Simba sasa wao wenyewe ndo wataamua kwamba sasa hivi tunataka tufunge au tusifunge, kwa sababu sometimes Simba wanakuwa na hiyo sometimes tunaweza kusema sijui ni makosa au sometimes labda wameamka vibaya, lakini otherwise kwamba mara nyingi huwa wanafika kwenye goli la mpinzani mara nyingi, na wao ndo wanaamua kwamba mpira uweje.
Naam. Sasa tupo kwako Katalambula Yusufu, jicho la mashimo.
Naam. Ndio.
We ukiitazama Simba Sports Club na kile ambacho wanaenda kukutana nacho kwa Namungo,
Yes.
tutarajie nini?
Nafikiri historia inaweza ikaenda kuendelezwa kwa maana tukiangalia rekodi katika mechi 10 ambazo wamekutana Namungo dhidi ya Simba ama Simba dhidi ya Namungo, Simba ameshinda mechi 6, Wametoa sare mechi nne, Namungo hajawahi kupata ushindi mbele ya Simba, lakini amezungumza na Linga hapa. Ukiangalia rekodi ya mechi tano za mwisho za Namungo, tumeona kwamba amefungwa na kutoa sare, yaani sare mbili zilizobaki zote amefungwa, kwa maana hajapata ushindi wote katika mechi tano zilizopita kwenye nafasi ya 10. Wakati huo Simba kwenye mechi zake tano ametoa sare mechi mbili na zilizobaki zote amepata ushindi. Kwa hiyo tukiangalia form, Simba na fomu nzuri mbele ya Namungo, kwa unaweza ukatiki hapo kwamba Simba na nafasi ya kufanya vizuri. Lakini tukija kwenye quality, bado pia Simba na quality nyingi sana ya wachezaji kuliko Namungo, na unatiki tena tiki ya pili. Tukija kwenye mbinu, hapo kwenye mbinu Simba chini ya Steve Barker ni timu ambayo ina possess vizuri, lakini pia kwenye eneo lao la ulinzi kuna namna fulani Simba ameimarika, kwa maana ukiangalia jinsi anavyocheza Rushine Direk na Ismail Tule ni tofauti na alivyokuwepo Chamou Karaboue. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuna namna fulani Simba imeimarika kwenye eneo lao la ulinzi. Lakini Kibabage pia amekuja kuongeza kitu tofauti na vile ambavyo alianza raundi ya kwanza. Lakini kule juu pia zimeongezeka pia quality zingine. Clatous Chota Chama nadhani tangu aondoke Simba hajawahi kuja mchezaji kariba ya Chama, the way jinsi ambavyo anacheza. Yes, alikuja nani ameenda Shabab Belouizdad. Jean Charles Ahoua alikuja, alikuwa na namba nzuri, lakini jinsi ambavyo anacheza ni tofauti na Clatous Chota Chama. Lakini ongezeko la Libasse Gueye, Anicet Oura inamfanya pia mwalimu kuwa na machaguo mengi sana. Kwa hiyo ukiangalia wanavyocheza Namungo, falsafa na staili ya kocha Juma Ramadhani Mgunda, kwa maana boli itembee, unaona kabisa ni timu ambayo haikai nyuma, kwa maana wanatoka. Sasa ukishapishana na Simba lazima tu Simba atakuadhibu. Tumeona kwenye mechi ambazo timu ziliamua kufunguka mbele ya Simba, tumeona kile ambacho walikipata dhidi ya Dodoma Jiji, tumeona dhidi ya Fountain Gate ambao hao waliamua kufunguka, waliadhibiwa kwa magoli mengi. Lakini timu ambazo ziliamua kubaki nyuma, tuliona Simba alistruggle kufungua low block ya timu hizo pinzani, kwa maana hapa Dodoma Jiji mchezo wao wa kwanza kwenye ligi walivyoamua kukaa nyuma, pia TRA walivyoamua kukaa nyuma, umeona Simba walipata tabu sana kwenye kufungua zile lock ambazo waliziweka. Kwa hiyo kwangu mimi naamini utakuwa mchezo mzuri kwa maana jinsi ambavyo boli itapigwa, kwa maana Namungo yeye atacheza, lakini Simba atacheza, ila hofu yangu inaweza ikawa mechi yenye magoli mengi, kwa sababu kama Namungo atakuja bila nidhamu wakaamua kufunguka, basi quality inaweza ikaamua, na naiona Simba inaweza ikapata ushindi dhidi ya Namungo kwa hiki ambacho nimekizungumza, lakini siwezi kuweka 100% kwa sababu mpira pia umekuwa na maajabu yake, lakini pia hawa walimu pia kuna namna pia wanaamua kubadilika kwa sababu hiki ambacho mimi nimekizungumza, kwa maana yeye kocha Juma Mgunda anakijua zaidi na amekiona. Kama ataamua kukifanyia kazi, kwa maana kubadilika, kuamua naye kuweka low block, basi tunaweza kushuhudia mpira mgumu. Lakini kama atakuja hivi ambavyo anakujaga siku zote, basi kitakachoendelea ni kile kile tukupoteza mbele ya Simba Sports Club.
Namna hiyo Katalambula Yusufu pamoja naye Naringa Mfaume, mijitu ya mashimo hii imetoa chambuzi zao. Pengine tutazamie, naomba mnipangie kikosi cha Simba ambacho kina uwezekano wa kwenda kuanza dhidi ya Namungo. Tuanze na Naringa Mfaume.
Of course kikosi cha Simba most of time ni of course ni kile kile ambacho mara nyingi huwa kinapataga ushindi. Maybe changes kwangu mimi kidogo sana, naweza nikaona nafasi ya Mpanzu kidogo inaingia na Aura akawa yuko bench kidogo hapo, lakini mara nyingi most of time kikosi ni kile kile ambacho mwalimu wa Simba mara nyingi amekuwa anaanza nacho hasa currently. Lakini surprisingly naona kwamba kwa Mpanzu naiona nafasi yake uwanjani. Yes, naiona most of time kwa sababu ukimwangalia ni mchezaji ambaye ukiachana labda awe ana shida ya nje ya uwanja, lakini akiingia kuna kitu naona kinabadilika. Kwanza naona quality uwanjani of course, yani ni mchezaji ambaye akipewa mpira of course anaweza akacheza Aura, anaweza akacheza GUEYE, lakini Ukiona tu ameingia Mpanzu then akapata mpira, unaona kuna kitu kinakuwa kinabadilika sasa kwenye eneo la mbele. Cha kwanza, the way anavyo drive mpira, japo ni predictable, ni mchezaji ambaye mara nyingi anakuwa yuko predictable sana. Anakuwa ni mchezaji ambaye anatabirika kwamba ata drive, ata drive then atakati, hivyo ni rahisi kwa mabeki kumtambua, lakini akishaingia uwanjani kuna kitu unaona kimebadilika. Lakini kwenye eneo la ushambuliaji limebaki vile, litabaki vile vile tu kwamba mwalimu kwenye eneo la ushambuliaji, lakini Maema pamoja na Kagoma kwenye eneo la midfield, kwangu mimi double pivot kwa sasa hivi naona hii ndo double pivot ambayo kidogo ina wachezaji ambao wana quality tofauti tofauti ukilinganisha na huko nyuma ambapo Simba alikuwa anapitia. Maema of course, Maema anaweza kacheza namba zote kuanzia za kiungo, kuanzia namba 6, namba 8 mpaka namba 10. Huyo ndo Neo Maema ambaye anaweza kucheza kwenye hilo eneo. Lakini pia ukiangalia Kagoma yeye ni yuko limited sana. Kama ni kiungo basi anaweza kacheza tu kwenye eneo moja, kwa maana ya defensive midfielder au otherwise holding kidogo kwenye namba 8 kidogo sometimes, lakini majukumu yake yanaweza yakawa kwenye labda maybe kulinda zaidi kuliko kwenda kuongeza namba kwenye kushambulia. Kwa hiyo for me kikosi ni kile kile, yani mara nyingi hata ukiona kinabadilika basi ni nafasi ya Mpanzu okay, lakini kuanzia namba 1 kina Kibabage, kina Kapombe, kina Deroko, wachezaji ni wale wale ambao mara nyingi hata mtu akilala akiamka anaona kwamba hii ndo Simba ambayo ina, lakini changes labda ni kwa Mpanzu kidogo.
Changes labda ni kwa Mpanzu pekee. Kwako Katalambula Yusufu, unaona mabadiliko yoyote ama wanaweza wakapita mule mule
Kutoka kwenye kikosi cha mchezo uliopita, kwa maana dhidi ya Fountain Gate, kuna mabadiliko tunaweza tukayaona kutokana na urejeo wa baadhi ya wachezaji. Yusuf Kagoma pamoja na Shomari Kapombe wamemaliza adhabu yao, kwa maana watarudi na naamini nitaona kwenye kikosi. Lakini pia Ino Loemba pia amerudi, kwa hiyo naye pia anatarajia kumuona kwenye kikosi. Kwa hiyo nadhani kocha Steve Barker vile ambavyo ataingia katika mfumo wake ule wa 4-3-3, kwa maana golini Jibril Mamadu Tenja Kasari ataendelea kukaa kwenye eneo la milingoti mitatu, lakini fullback wa kulia mwalimu ataingia na Shomari Kapombe, na fullback wa kushoto namuona kabisa Nickson Kibabage anaweza akaenda kuanza kwenye eneo hilo. Lakini 4 na 5 lazima umuone Rushine Derek pamoja na Ismail Tule. Viungo wa kati kwa maana Shimoni pale namba 6 ni Yusuf Kagoma, namba 8 Ino Loemba ambaye tukumuona mchezo uliopita akianza, aliingia baadaye Shimoni pale.
kwenye shimo pale?
Nategemea kumuona Yusuf Kagoma, Ino Loemba pamoja na Clatous Chota Chama, hawa ndo akiunga safu ya ulinzi pale kati. Alafu eneo la ushambuliaji kwa maana watatu wa juu pembeni, kwa maana kulia Libasse Gueye, kushoto Anicet Oura. Kwenye eneo la namba 9 ndo naweza nikaona mabadiliko, nikaona mwalimu anaweza akaenda kuanza na Elie Mpanzu kama force number 9, kwa sababu mchezo uliopita tuliona baada ya kukosekana kwa Jonathan Sowah, nadhani mwalimu sasa hivi force number 9 anamtumia Elie Mpanzu Kibisawala, na alianza kumtumia tangu mchezo dhidi ya Singida Black Stars na kweli alifunga. Mchezo uliopita pia alitoka Selemani Mwalimu akaingia Elie Mpanzu akapiga cross ambayo pia alizaa goli. Kwa hiyo nadhani mwalimu anaweza akaanza naye Elie Mpanzu alafu akampa maswali mengi ya kujiuliza Selemani Mwalimu, kwa sababu amekuwa akikosa magoli mengi sana licha ya kuwa anafunga, lakini nafasi nyingi zinatengenezwa na anashindwa kuscore. Kwa hiyo wakati mwingine mchezaji ukishamweka benchi, kuna namna fulani unamwamsha kwamba ajue nini ambacho kinahitajika. Kwa hiyo kwangu nadhani eneo hilo linaweza likawa lina mabadiliko, kwa maana baada ya kuanza na Selemani Mwalimu, mwalimu akaanza na force number 9 kwa maana Elie Mpanzu Kibisawala.
Namna hiyo ndivyo ambavyo Katalambula naye ana siliba msumari wa moto kwenye shimo pale na kuhakikisha kwamba chambuzi zinaenda zinakaa sawa sawa. Tueleze wewe una maoni gani kwenye uwanja wa comments. Umekuwa na dakika 15 za nguvu tukikupatia chambuzi kuelekea mechi hii ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Mpaka wakati mwingine, endelea kusalia nasi. Ulikuwa nami Diego Mashauri sambamba na Nalinga Mfaume na Yusufu Katalambula.
Jitu la Mashimo. Asante sana, mpaka wakati mwingine.